Sijasikia sauti. Heri. Nimfafanulie kidogo. Sisi hapa tunafundisha mambo makubwa matatu. Tunafundisha amani kutokana na Timotheo wa kwanza 2:1-4 inayosema kabla ya jambo lolote tuhakikishe kwamba kabla ya dua, kabla ya sala, kabla ya shukrani, kabla ya maombezi, tuwaombee watu wote na hasa walioko madarakani. Kwa hiyo huwa tunaamka mapema kabisa kuwainua nyie mlioko madarakani ili mtuongoze, na nyie mnaosimamia sheria msimamie kwa haki. Lakini pia ya pili tunafundisha upendo usio bagua. Na la tatu tunafundisha kuzalisha kwa haki. Ndio maana unaona pale nyuma pale kuna wale wanazalisha sabuni na vitu mbalimbali, na kuna unga pale na vitu vingine. Naam, sawa kabisa. Karibuni. Heri. Kwa hiyo ndio mambo makubwa matatu tunayofundisha. Sasa tuna msimamo pia. Msimamo wetu huwa hatujihusishi na siasa, ila tunawaombea wanasiasa. Na mtizamo tulionao sisi huwa hatudili tu na wale walioko hapa, tunaangalia mpaka na majirani. Ndio maana umeona leo kuna majirani waliokuwepo walikuja, hawasali hapa lakini walikaribishwa. Na pia tunawahudumia kama maji wanachota bure ili wasikie faida ya kanisa kuwepo hapa. Lakini pia huwa tuna mkakati, tunafanya kazi na jamii na taifa. Kwa hiyo ndio kwa ufupi kanisa hili liko hivi. Kwa hiyo mara nyingi tunapokutana na wa mikoani wako hapa hapa, hili kanisa pia limeanzia hapa na lipo katika mataifa yaliyotuzunguka Tanzania. Hapa Mozambiki wapo leo, Kongo namuona mmoja amevaa kabisa hapa kutokea Kongo, na Kenya leo wapo hapa nadhani, na Burundi leo wapo hapa. Kuna wengine hawakupata nauli ya kuja, lakini mataifa yote manane yaliyotuzunguka tuna vituo huko. Kwa hiyo kwa kuwa tumekutanika hivi, tunapokutanika hivi huwa tunaomba live kumuinua mheshimiwa. Sasa kwa sababu nyewe mko kwenye sekta ya umma na tumewaona hapo na wewe ni afisa, sasa tumeomba usimame ili tumuinue mheshimiwa rais. Basi naomba tusimame sasa. Yaani tunamuinua yeye kupitia wewe, maana wewe ni afisa na wote ambao umekuja nao. Heri. Mnanielewa tunachofanya? Sema chanzo halisi kwa sauti kubwa. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa kuwa ni wewe ambaye umewaleta wageni wetu mahali hapa lango la leo. Tunakushukuru kwa kuwa ulisema ya kwamba tunapokuwa tumekusanyika namna hii, kabla ya dua, kabla ya shukrani, kabla ya maombi na maombezi, tuwaombee wote na hasa walioko kwenye mamlaka. Tunakushukuru kwa ajili ya hawa ndugu zetu kutoka jeshi la polisi wakiongozwa na huyo afisa ambaye yuko mahali hapa wa jeshi la polisi. Tunakushukuru kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, tunamuinua kupitia wao kuanzia sasa hivi, makamu wake, waziri mkuu, mawaziri wote tunawainua kwa damu safi na nyeupe. Tunawaondolea barabarani magogo ya kila aina, tunawaondolea kila aina ya corrugation, tunawaondolea chochote ambacho walikuwa wametegewa, tunakifuta kwa damu safi na nyeupe. Tunakushukuru kwa kuwa taendelea kumpa amani, taendelea kumpa ushindi kwa kila anachofanya kwa damu safi na nyeupe. Tunakushukuru kwa kuwa ni wewe umetupa hiyo kazi ya kuwainua hasa wale ambao wako madarakani ili wafanye kazi kwa amani na hekima yako. Tunakushukuru kwa ajili ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambao wanamsaidia. Tunawaweka mikononi mwako, tunawazingira kwa damu safi na nyeupe. Imekuwa.
Heri, heri. Na sisi tuna ya kwetu awi hawa.
Asante, mimi naitwa Frenki, ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi, ni mkaguzi wa kata ya Kawe. Nimekuja leo hapa kumwakilisha afande OCD mkuu wa polisi wilaya ya Kawe. Heri. Kwa hiyo ingekuwa si vema nikatoka bila na mimi kuongea neno lolote, ikiwa kama nimepata nafasi hii kusimama mbele ya madhabahu hii. Kwa hiyo na mimi nimeona Mungu anipe kibali cha kuongea japo hata neno moja. Heri. Nimeona hapa, nimeona wanasema bila chanzo halisi hutoboi. Wanasema bila chanzo halisi hutobo. Ni kweli kila kitu lazima kuwe na chanzo halisi. Hata kwenye maisha yetu ya kawaida tunayoishi lazima tuwe na chanzo chema, kiwe halisi na kiwe chanzo chema. Na niwaombe pia muwe mnatafuta wema ili muweze kuishi. Kwa maana ya kwamba haya maneno pia yameandikwa katika kitabu cha Amos 5. Ukienda ule mstari wa 14, tafuta wema ili uweze kuishi. Kwa hiyo na mimi nimefurahi pia kuona kwamba nyinyi mna chanzo na pia mtenda kutenda wema. Asanteni sana, asanteni sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Heri, tafuta wema uishi. Ujumbe mkubwa sana umetupa. Tunashukuru sana.